We nani? We nani ndani ya mtu huyu? Eh? We nani na unafanya nini? Inuka hapo. Inuka. Umekuja kufanya nini kwa huyu dada? Umekuja kumharibia nini?
Kazini kwake alifukuzwa.
Eh?
Afukuzwa, tulimtengenezea ajali.
Ah. Unamtengenezea ajali?
Ndio. Aonekana amemuua mwanafunzi wake.
Ah. Yeye ni mwalimu. Ametegeshewa ajali, aonekane amemuua mwanafunzi wake. Unaona hizi roho zilivyo. Kwa hiyo sio kila mtu naona anaambiwa fulani ndiye amefanya hivi. Ukija kuchunguza kumbe ni zile roho zimemtafuta, zimemkosa, sasa zinaibua maneno ili huyu mtu achafuke. Kwa hiyo wewe unamtegesha ili mtoto apate ajali aonekane ni yeye.
Ndio.
Ninyi ni akina nani? Ni akina nani?
Sisi tumetumwa kazini kwake.
Kutoka wapi? Kazini kwake. Nani aliyewatuma kutoka kazini kwake?
Si anampiga vita mkuu.
Eh? Mnampiga vita?
Anapiga vita.
Anamkuu anampiga vita.
Anaharibu kazi za watu huyu.
Anaharibu kazi kwa njia gani?
Sio naomba, anaharibu kazi zetu pale shule.
Sasa kama anaharibu kazi, si mkae salama kwa Yesu. Anaharibu shule anapoomba.
Si anajifanya jinsi tumeweka maagano yetu pale, anaharibu.
Watu wanapoomba shuleni anaharibu kazi za watu. Sasa sijui hizo kazi zimekuwaje.
Na sisi tunamkomesha, tumwachie.
Eh?
Ndio.
Eh?
Anaharibu kazi zetu.
Afunguliwe. Na kisasi na malipizi asirudi tena. Kwa jina la Yesu. Uko huru.